فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naswali Taraweeh, lakini hapa nilipo msikiti uko mbali.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tuna Taraweeh yake ile tunafatisha, lakini TV yetu iko nyuma, sisi tunakaa mbele, yaani tunampita yule imamu.
Naam.
Je, pia tunaposwali hivyo inazidi?
Naam.
Tayib, matumizi ya runinga kwenye swala
Naam.
tunaweza tukasema imegawanyika sehemu mbili. TV inaweza ikatumika isiwe ni imam, lakini inatupa picha ya kile anachokifanya imam kwenye jengo ambalo lina hukumu ya msikiti, jengo moja.
Naam. Naam.
Tujalie labda msikiti una ghorofa 3, 4, 5, 6. Ile ghorofa ya pili hawamuoni imam, lakini wakaekewa screen, sauti ya imamu wanaisikia, ile kujua tu kwamba Allahu Akbar huyu kasujudu au Allahu Akbar karukuu.
Naam.
Naam.
Kwa hiyo sauti ya imamu wanaisikia wakiwa kwenye jengo hilo la msikiti, lakini labda wanatumia ile screen kujua sasa hivi imamu yuko wapi. Matumizi ya aina hiyo ya TV, kama tutaita TV kweli, maana yake tunaita tu ni kioo hicho.
Naam.
Matumizi ya kioo kwa namna hiyo si vibaya, lakini hii namna aliyotueleza Mama Mahir, yani kwamba wao wako nyumbani, swala inaswaliwa msikitini tofauti kabisa. Kwa hiyo wao wamefungulia TV ambayo inaonyeshwa live, kiasi ya kwamba ile live ikikata, maana yake swala yao pia itakata.
Naam. Imekata huko.
Umeme ukikata, swala
Imekatika.
Imekata na yenyewe.
imekata. Kwa hiyo kwa mukhtasari ni kwamba Mama Mahir pamoja na wengine, ufuataji wa namna hii, hapo imamu wenu ni TV, hamna imamu hapo, na TV haijawahi kuwa imamu.
Naam.
Kwa hiyo haifai kumfuata imamu katika utaratibu huo. Kama mko nyumbani kwenda msikitini ni mbali, swalini nyinyi wenyewe pale nyumbani, hata kwa kuangalia kwenye msahafu. Lakini kuiweka TV ikawa ndio imamu, alafu kwa bahati tena TV yenyewe mmeiweka nyuma, maana hata ikikaa mbele haifai.
Naam.
Lakini sasa hivi ameiweka nyuma labda kwa ajili ya kuficha ile picha. Kwa hiyo imamu wa mbele ni nani? Ina maana mbele hamna imamu. Ala kulli hali, iwe itakavyokuwa katika picha kama hii, TV haiwezi ikatumika kwa ajili ya watu kufuata jamaa ambayo inaswaliwa msikiti tofauti kabisa na wao hawapo msikiti huo. Na kama ingekuwa ingefaa, labda ingekuwa bora tufuate Maka na Madina, wala sio hapo Dar es Salaam, lakini kwa yote haifai.